Shirika lisilo la serikali Kesho Alliance limeandaa kikao na vijana kutoka kaunti ya Garissa kujadili namna ya kuwahusisha kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Mradi huu unaojulikana kama Kijana Jihusishe unanuia kujumuisha vijana kutoka kaunti za Garissa, Marsabit, Mombasa na Nairobi ili kuwapa mafunzo kuhusu uchaguzi huru na wa haki. Faisal Abdulrahman anahudhuria kikao hicho Garissa. Faisal.
Naam, shukran sana Mashirima. Ulivyosema tu ni kikao ambao imewaleta pamoja vijana na washikadau wahusika ambao wanasimamia uchaguzi, na shughuli nzima inaonekana kuendelea na vijana hao kuhamasishwa kuhusiana na kujiunga ama kujihusisha na uchaguzi ili kuleta amani. Nitaweza tu kuzungumza na mhusika ambaye anasimamia mradi hii aweze kutueleza tu kwa nini mmechagua vijana na kwa nini ni harika hii mmechagua vijana miaka 18 na kwenda juu.
Haya, naitwa Gladys Korir. Mimi ninasimamia department ya monitoring and evaluation huku The Kesho Alliance. Sa mradi hii yetu inaitwa Kijana Jihusishe, Youth Promoting Peaceful 2022 Elections in Kenya. Sa ambayo tunafanya 4 counties. Tunafanya hapa Garissa, Mombasa, Nairobi na Marsabit. Hapa Garissa tunafanya kule Walbet na Gabe, na Waberi na Galbelt. Alafu tuliamua kuchagua vijana kwa sababu wao ndio wengi kwa population yetu ya Kenya. Alafu hii mradi inaongozwa na vijana, lakini inahusisha kila mtu katika jamii, sana sana wale ambao hawajakuwa included katika community kama kina mama, watu ambaye wako na ulemavu. Sasa tunafanya mradi hii ili kufanya tukuwe na amani katika elections yetu, kabla ya elections, wakati wa elections na pia baada ya elections.
Asante sana. Huyo tu alikuwa ni msimamizi wa shirika la Kesho Alliance ambaye anasimamia mpango huu au shughuli hii ya kuwaleta pamoja vijana. Wanasema si vijana kuwania tu viti tofauti tofauti, bali wao pia wajihusishe katika shughuli nzima ya uchaguzi ili kuhakikisha kuwa kutakuwa na uchaguzi yenye huru, haki na yenye amani tele. Maana vijana ndio pakubwa wanasema wanatumika kwa shughuli hii ili kuleta mavurugano au kuleta hali ya atiati kwenye shughuli nzima ya uchaguzi. Sasa vijana hawa labda watakuwa wao ndo watapeleka arafa hii ama wao ndo wataweza kupeleka nje ili kuhamasisha vijana wenzao kuhusiana na jinsi ambao kutaweza kuwa na uchaguzi yenye amani, huru na haki. Ni taarifa ambalo tutaweza kulifuatilia kwa kina na baadaye tutaweza kuzungumza na vijana hao ili tupate rai yao na maoni kuhusiana na shughuli hii nzima, na tutaweza kuwajuza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo. Alafu kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni Mashirima.
Naam, shukran Faisal kutoka kaunti ya Garissa.